Hatujapata namba 10 mbunifu wa kusema kwamba tuna inside 10 kazi yake kumlisha namba 9, hatuna. Kimpata Fei 100 yani itakuwa yani do. E bana, itakuwa hatari. Kila mtu anayo macho yake jinsi ya kuangalia mpira. Lakini mimi bado, mimi hata yule Mavambo watu wanamsifia, lakini bado ana mistake zake ndogo ndogo sana. Lakini mimi nakwambia wallahi wa billahi hakuna mchezaji hatari ndani ya Simba kama Mutale.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Saxon Jerry. Karibu sana mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, tuangazie habari za michezo kubwa zaidi. Nipo na shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Ali Bonge almaarufu kama jina hilo. Leo hii niko naye hapa kuzungumza mambo matatu juu ya mwenendo mzima wa timu yake ya Simba Sports Club mnyama, ambao siku ya jana wametoka kupoteza mchezo ugenini dhidi ya Constantine. Ali Bonge, habari yako?
Nzuri kaka.
Kwanza poleni na matokeo.
Ah, tushapoa kawaida kwenye football eh.
Mlicheka mkanuna.
Ah, sisi tuliwacheka wenzetu. Na si akaja akatukuta jana.
Imekuta. Wanasema angalau nyinyi mmefunga goli moja.
Sisi kidogo tuna nafuu, si hatujatoka kavu.
Alafu goli zuri sana.
Goli zuri na pia timu imecheza vizuri. Yani tofauti ya mechi mbili zilizopita zile tulivyocheza na Pamba na tulivyocheza tena na nani, umeona ni timu ilipotea, hatukucheza yani hatukucheza vizuri kiukweli, lakini jana tumefungwa, lakini hakuna mtu ambaye analalamikia timu.
Wanasema
Kuna watu tu mmoja mmoja walishindwa kuperform basi, lakini walio wengi kila mtu alifanya kazi yake ipasavyo.
Yes, wanasema msimu huu mpate ubingwa, mkikosa sawa tu, sababu Simba mnaijenga timu. Unaamini katika hilo?
Ah, kwenye kujenga tupo kweli, tunatengeneza timu. Bado tunatengeneza timu na kama unavyoona ndio maana unakuta mwalimu hata kwenye ushambuliaji kule kwenye kumalizia unakuta anaingia na zile ingia toka zinakuwa nyingi tofauti na kwenye kuzuia. Kwenye kuzuia unaonekana kama kashajipata, lakini kule juu kule unaona kuna zile movement, huyu anaingia anatoka, huyu anaingia anatoka, ziko nyingi sana. Kule bado tuna shida kidogo, japokuwa tumeshapata striker ambaye tulikuwa tunatafuta aina ya striker yule, kwa sababu tulikuwa na Mkwala lakini Mkwala alikuwa hatoshi. Ndio maana mwalimu akaomba aletewe striker mwingine. Ametoa striker mwingine ambaye binafsi mimi sina shida naye.
Ambaye ni nani?
Ateba. Ateba ni striker ambaye striker wa kisasa. Striker ambaye ukiona striker ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili, striker ana control, striker ana nguvu, striker anakimbia. Ndio maana striking.
Yes, mwalimu, jambo gani ambalo pengine mchezaji gani ambaye unamkubali sana anamweka mara nyingi bench, ambaye unaona kabisa huyu Simba ikifanya vibaya, yeye angekuwepo angefanya vizuri?
Mimi sina huyo mchezaji kwa sababu ya Simba sasa hivi. Kwamba anapokosekana mtu fulani kwamba Simba ifanye vizuri, inakuwaga mara moja moja tu, kwa sababu kama mechi ya mwisho, lakini ni kuja kugundua kumbe Ateba aliumia mazoezini. Nilikuwa sijamuelewa mwalimu kwa nini amemwanzisha Mukwala, lakini baadaye nikaja kuona, nilianza kutoa lawama, lakini baadaye nikaja kupata majibu kwamba huyu bwana aliumia, that's why akaanza Mukwala. Lakini kama tungeanza na striker wetu wa kawaida, mimi naamini tusingepata ile goli moja ambayo tumepata, tungepata zaidi ya moja ya mechi ile iliyokwisha.
Kuna shabiki mmoja wa Simba hivi ana mara nyingi huwa anazungumza sana kwamba yeye sio, anajifanya wa Simba lakini sio Simba. Bila shaka unamfahamu au unamsikia sikia Mchome?
Mimi bana sitaki hata kumzungumzia wewe. Yaani huyo mimi sitaki kumzungumzia kwa sababu namuona mtu mmoja mshamba. Wewe watu wote wanakujua wewe, si wewe unakujua wewe Yanga. Alafu unajivalisha jezi za Simba, unaiongelea Simba vibaya. Yaani kiukweli mimi sitaki kabisa kumpa entertainment wewe. Sitaki kabisa kumzungumzia mtu kwa sababu mimi namuona kati ya watu ambao washamba ambao ninawajua ndani ya nchi yule namba moja. Tena mshamba kweli kweli, hana mpango wote huyo mtu.
Yeye anasema yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Sio Simba bwana yule. Anakwambia nisikilize, mimi ndo nakwambia yule sio Simba.
Na anasema hadi ilipofikia hivi yeye ndo Simba ilifanya vizuri hivi, yeye ndo chanzo.
Yeye ndo anacheza namba ngapi sasa?
Yeye ama anajaribu kwa push.
Mshamba yule, achana naye, hana mpango wote ndugu yangu.
Lakini pia alizungumzia pia kuhusu kadi za wanachama wa Simba. Vipi kweli Simba hawana kadi za wanachama?
Hayo maneno yanasemwa, lakini cha kukifanya wewe kama unataka kadi nenda kwenye tawi ambao unauliona liko karibu yako au tawi ambalo liko karibu. Nenda kaulize viongozi watakujibu wao. Si tusizungumzie sisi kwenye media. Fika tawini, wewe unataka kadi? Nenda tawini. Tawi ambalo unakoishi wewe lazima kutakuwa na tawi la Simba. Nenda pale.
Sasa.
Kawaulize viongozi, tafuta katibu mwenyekiti wa tawi, watakupa majibu yaliyonyoka. Kadi zipo hamna, lakini tusizungumzie sisi huku kwenye media.
Yes, namna ambavyo mwenendo wa Simba Sports Club mnyama umeiona ndani ya NBC, umeiona nje ya CAF Confederation Cup, namna inavyocheza, unadhani Simba hii inaweza kaifika hata robo finali?
Sisi tuna nafasi. Sisi tuna nafasi hata kwenye kundi letu ukiangalia, si nafasi yetu kubwa sana. Hatuwezi kukosa nafasi moja kati ya mbili ambazo zinatakiwa kwenda. Si nafasi yetu kubwa mno sisi, kama tu tutachanga karata zetu ipasavyo.
Ujio wa Elie Mpanzu unauchukuliaje?
100 kwa 100, kwa sababu binafsi nimeona baadhi ya mambo anayofanya Mpanzu na timu yetu ilipo, atakuja kutusaidia. Atakuja kutusaidia kwa sababu sisi tuna mtu ambaye anatokea kushoto ambaye anatusaidia, Kibu Dennis. Kulia kuna mtoto mmoja anapata nafasi, namuona kama analeta utoto mwingi, Chasambi. Naona kama utoto umemjaa. Lakini naamini kama hata tutampata Mpanzu atatusaidia kwa pakubwa, yani kwa nafasi kubwa sana Mpanzu atatusaidia sana.
Kuna hii sasa adhabu za wasemaji. Ali Kamwe alipewa adhabu, Ahmed Ali alipewa adhabu. Pengine kama mashabiki, ili swala mmelipokeaje kwa upande wote zote mbili, namna ambavyo wewe umezichukulia?
Mimi nitalichukulia kwa mimi nitalizungumzia kwa upande wetu sisi, kwa msemaji wetu, kwa sababu kilichoonekana hapo kwa watu wa Yanga ni kama kufanya malipizi kwamba nyinyi mmefanya hivi, basi na sisi ngoja tuende kwenye makablasha tukaangalie wapi mlibugi step na si tuje kwenu. Ndio kilichofanyika. Yani wao Yanga wamefanya kama kulipiza kisasi, kwa sababu nyinyi si huyu alisema hivi mkaamua kwenda kushtaki, sawa. Basi na sisi ngoja tuangalie kwenye kumbukumbu zetu wapi mlifeli, basi na sisi tuje na hiyo.
Ndio.
Ndio hicho kilichofanyika. Yani watu wanasema ata mkomoeni huyo au you do me I do you, ndio hiyo kilichofanyika hapo, kwamba nyinyi mmefanya na sisi ngoja sisi tufanye. Lakini ukienda kwenye uhalisia watatupotezea ile ladha ya wale waongeaji, ile testi kabisa ya wale waongeaji itapotea, kwa sababu watu watakuwa wanabidi wao wanajiangalia nini wanasema. Mtu anapotaka kuangalia, anapotaka kusema, anabidi sasa atafute maneno ya kusema. Hawezi kuwa free kama walivyokuwa awali kwamba mtu anaongea tu kumchallenge mwenzio, huyu anamchallenge huyu, anamchallenge huyu. Sasa hivi watu wanakwenda bidi waende kwa step sasa. Ule free ule wa moja kwa moja kama walivyokuwa nao zamani utakuwa haupo, utapotea. Na watatukosesha radha sisi ambao tunataka kumsikiza Ahmed Ally anawachallenge vipi Yanga. Tutakosa ile test yani kiukweli kabisa. Kwa sababu watu watakuja waje, watabidi waje kwa tahadhari kubwa mno wanapotaka kuizungumzia klabu. Na hasa wanapotaka kuizungumzia, mtu anapotaka kuizungumzia klabu pinzani, inabidi awe na tahadhari ya hali ya juu kwamba nikibugi tu hapa watu wanakwenda kufanya kitu fulani. Sasa hii itatupotezea, yani itatupotezea test ile. Yani au ile ladha tunaipata kutoka kwa wasemaji, zile challenge zao zile tutazikosa.
Kwa kumbe wasemaji kuna namna ambavyo wanaongeza jambo kidogo kwenye ligi kuu yetu.
Hiyo sana shehe, wewe uone?
Yeah, naona.
Wewe unaona maneno ya Ally Kamwe yanavyokuwa yanavyoumiza watu wa Simba, au uone shehe?
Yeah, naona.
Unaona ana maneno machafu sana yule mtoto, akianza ndo mpira unakuwa una jinsi.
Kweli.
Hata Ahmed Ally maneno yake anayozungumza anakera kweli watu wa Yanga. Au ndugu yangu aje alivyokuwa awali. Alikuwa anawatibua sana watu wa Yanga. Alipokwenda Simba, alivyokuwa Simba, alikuwa anawatibua sana watu wa Yanga.
Wa Yanga.
Alipokwenda Yanga alikadhalika alikuwa anawatibua sana watu wa Simba.
Watu wa Simba. Ndio.
Umeelewa?
Ndio, nakuelewa vizuri.
Ndio hivyo yani.
Lakini pia jambo lingine pia natamani kufahamu kwa upande wenu mashabiki. Na imani nyie ndio ambao wenye timu, viongozi wanakuwa wanasimamia na mambo mengine. Na kuna wakati ilikuwa nazungumza kuhusiana na Mohamed Dewji Mo kwamba amekacha Simba, lakini mwisho wa siku akasema mimi narudi rasmi mimi mwenyewe. Umeona? Nataka nitamani pia kikosi ambacho Mo kakisajili, mahitaji ambayo pengine mwalimu alihitaji, unadhani kwamba Mo saizi hana deni lolote?
Deni analo. Deni analo mimi muona mimi. Unajua kila mtu ana uangaliaji wake mpira. Yaani kuna kila mtu anavyo anavyoangalia football. Sasa mimi uangaliaji wangu wa mpira ninavyoangalia timu yangu mimi ya Simba mpaka jana, mimi naona kabisa kuna kitu Simba tunakosa. Sisi tunakosa namba 10. Umemwona Ahoua? Watu wanamsifia sana, ana assist anafanya, lakini mimi binafsi naona bado hajatosha kwenye klabu yetu. Hatujapata namba 10 sahihi sisi.
Sio, anahusishwa
Hatujapata namba 10 mbunifu wa kusema kwamba tuna inside 10 kazi yake kumlisha namba 9. Hatuna. Ukiachana magoli yake aliyofunga, ukiachana na assist zake, bado kuna kitu anakikosa kwenye klabu yetu. Tunakikosa sisi Simba.
sana, anahusishwa Fei Toto, anahusishwa na
Kwa Ahoua. Tukimpata Fei 100 yani itakuwa yani do. Bana itakuwa hatari. Tutakuwa tumepata namba 10 sahihi kabisa. Hata tukimkosa Fei tupate namba 10 mwingine mwenye haki zake timamu. Tuna Ahoua bado.
au bado.
Mimi Watu yani unajua nimerudia na narudia tena kwambia kila mtu anayo macho yake jinsi ya kuangalia mpira. Lakini mimi bado, mimi hata yule Mavambo watu wanamsifia lakini bado ana mistake zake ndogo ndogo sana.
Wachezaji wangapi wa Simba ambao wamesajiliwa dirisha hili kubwa la usajili ambao unaona kabisa haja click kwenye mfumo wa mwalimu?
Ndio Kejefa.
Ndio.
Huyo Aua.
Ndio.
Umeelewa?
Vipi kuhusu Mutale?
Mutale mzee. Tena mimi nataka nazungumza ili watu wanielewe. Yaani ninawaomba sana viongozi wetu wa matawi waangalie jinsi ya kumsaidia Mutale. Mutale kuna kitu kinamsumbua. Kwa mtu ambaye anajua mpira ukimwangalia Mutale unaona kabisa kuna jambo linamsumbua. Ndio maana nasema mimi nawaomba viongozi wetu wa matawi waangalie namna ya kumsaidia Mutale. Mutale kuna kitu kinamsumbua sababu na ndio maana unajua Mutale hata anapoingia wenyewe ukimwangalia usoni, uso wake unakosa bashasha ile ya kusema kwamba mimi nataka hii mechi. Unakosa ile hali, hana confidence, hana ile kujiamini moja kwa moja, na kuna kitu kinamsumbua. Lakini mimi nakwambia wallahi wa billahi hakuna mchezaji hatari ndani ya Simba kama Mutale. Mimi nakwambia kwa macho yangu Mutale mchezaji mmoja hatari sana kwenye klabu ya Simba.
kweli,
Na kama angekuwa tumeipata anaipata fomu yake ile yenyewe kabisa. Mzee, mbona tunapiga miruzi tu sisi Simba? Mimi nakwambia kweli. Yaani kama Mutale anaipata ile hali yake yenyewe kabisa kwamba Mutale hasa. Ah, mwanangu mbona yani tungefurahi sana watu wa Simba. Mimi nakwambia Mutale mchezaji mmoja hatari sana, si kuna kitu kinamsumbua pale. Na mimi ndio maana nasema, narudia tena kusema viongozi wa Simba waangalie jinsi ya kumsaidia Mutale.
Haya, tukitazama tukirejea kidogo nyuma, magoli ambayo jana Simba amefungwa ni magoli ambayo yani ukiangalia ni magoli ya kizembe zembe fulani hivi. Kwa
Mseme magombe yaani sio magoli ya kizembe, sio magoli ya kizembe. Haya mashindano makubwa mzee wangu. Alafu wale watu wako nyumbani kwao, pale ni kwao. Sio, umeelewa? Wewe angalia goli aliyofunga mdogo wangu lile. Pupo nasikia mpira kwa hapa, na yeye ule ushazama. Unalaumu nini? Na yeye katika harakati zile unaona kabisa kaupa uwanja mgongo, anaangalia goli. Mpira ndi umekuja hata ile ya pili si mpiga mpira mrefu. Yaani mimi kwa wachezaji wa Simba wala sina lawama kwa magoli ya jana. Mimi simlaumu mtu.
Hakuna kulaumu.
Mimi simlaumu kwa kwenye kule kwenye kuzuia. Ah, ni kawaida sana. Sasa mashindano ni makubwa na jamaa wako kwao mzee.
Nasikia timu yenu ya pili inapata moto sana.
Haya.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.